Fitness Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, niko hapa maeneo ya Mbezi hapa katika gym moja na club moja ya boxing inaitwa Mbezi Connection Boxing Club. Bana, nimekuja huku kumwona champion Saidi Chino akiwa na kocha wake na timu yake nzima kuelekea pambano linaitwa Class Night Fight Championship. Pambano hilo litakalofanyika pale Warehouse Masaki tarehe 27 hapa jijini Dar es Salaam. Limeandaliwa na Mdeme Sport Promotion, au sio? Boxing Promotion ndio waandaaji wa hilo pambano. Ni kati ya bondia Saidi Chino wa hapa Mbezi atakayecheza na bondia Ibrahim Class kutoka kule kwa Habibu Master Kinyogoli Ilala. Kwa niaba ya wadhamini wetu Alpha Fitness Store, wauzaji wakubwa wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi ya gym. Saidi, mambo vipi?
Bwana poa.
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie kuelekea pambano ya tarehe 27, namna gani, jinsi gani umejipanga kumkabili Ibrahim Class? Kwanza Ibrahim Class nadhani unamjua
Anamfahamu vizuri.
Vizuri.
Yeah.
Hebu tuambie umejipanga vipi kuhakikisha unashinda pambano hilo?
Bwana, niko fiti, niko safi, niko chini ya uongozi mzuri sana kama unavyoona hapa pembeni kulia kwangu hapa ndipo na kocha wangu, head coach Chino mwenyewe. Yeah, Chino sini hapa ni akiwepo Chino JR basi akiharibiki kitu. Bwana, ili pambano mimi nashinda ndugu zangu, msiwe na pressure yoyote, niko vizuri, niko safi kama nilivyowaambia kwamba niko na maandalizi makali sana. Niko vizuri, niko fiti sana. Yaani sina pressure wala wasiwe na wasiwasi wote kuhusu hii fight. Ni mechi ya kawaida sana.
Mechi ya kawaida.
Mechi ya kawaida sana.
Kuendana na jinsi aina ya mchezaji unayecheza naye ni mechi ya kawaida.
Mechi ya kawaida sana.
Kitu gani kinachokufanya useme ni mechi ya kawaida?
Ni mechi ya kawaida kwa sababu mpinzani wangu nimemzidi kila kitu.
Umemzidi kila kitu.
Nimemzidi kila kitu.
Mfano?
Nimemzidi akili, nimemzidi nguvu, nimemzidi kila kitu. Yaani vyovyote, staili yote atakayetaka tucheze kwenye ringi mimi nacheza naye. Yeah. Naamini kabisa kiweka na mimi nikiweka hawezi kuvumilia. Nimecheza fight nyingi sana nje na nimecheza na mabondia wagumu sana, ndio maana naweza kusema Ibrahim Class ni bondia wa kawaida sana. Shacheza na bingwa WBF World. Aliweka mkanda wake mezani tukautetea raundi 12, nikamaliza sema akampa kwa point kwa sababu nyumbani kwao. Kwa hiyo ndio maana naweza kukwambia kwamba Ibrahim Class bondia wa kawaida sana. Sio bondia wa kunitisha wala sio bondia wa kumwaza. Bondia wa kawaida sana.
Watu wawe na imani kwamba tarehe 27 unashinda.
Atoki nje ndani.
Vizuri sana. Bana kocha, huyu ndio kocha wako ambaye anaitwa
Kocha wangu anaitwa Chino Sini.
Chino.
Ya, Chino mkubwa.
Wewe unaitwa Saidi Chino.
Ya, huyu baba.
Huyu baba. Asante sana.
Baba. Mtoto karudi kwa baba.
Hamna noma. Kazi kazi. Kaka, mambo vipi?
Safi safi kabisa.
Inakuwa Fresh.
Kama kawaida. Ile ile kazi kazi.
Hongera sana, maandalizi mazuri katika kuhakikisha kwamba boxer yuko fresh na hali nzuri mpaka sasa tunaona kusema kweli mazoezi yako poa kabisa.
Mimi niwaambie tu mashabiki na Watanzania kwa ujumla, kuelekea tarehe 27 sisi tumejiandaa vizuri sana. Tumefanya maandalizi ya kutosha na sio maandalizi ya kubahatisha. Sisi kiufupi hatuendi kupigana, sisi tunakwenda kupiga.
Mwende kupigana?
Hatuendi kupigana, tunakwenda kupiga.
Kupiga. Hebu tueleze namna gani mnapiga?
Tunapiga kwa sababu tushamjua nani mpinzani wetu. Tushamwangalia uchezaji wake, tushamwangalia madhaifu yake, tushaangalia nini anacholingia. Kwa kimsingi tumetrain kulingana na mpinzani wetu jinsi alivyo. Kwa hiyo tunakwenda kupiga, tunakwenda kufanyia kazi yale ambayo tumeyafanya kwenye mazoezi. Tunakwenda kuyaonyesha hapa, tunakwenda kupiga, sio kupigana.
Vizuri sana. Hebu tuambie kuendana na boxing, wewe ni mdau wa muda mrefu katika mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania. Vipi unaionaje boxing yetu jinsi ilivyo kwa sasa na kipindi hiko kitambo?
Sasa hivi boxing imebadilika sana kulingana na mwanzo. Sio kama ngumi zimebadilika, ngumi ni zile zile. Ila isipokuwa kwamba sasa hivi kidogo kuna ahueni kwa mabondia, kwa sababu tokea waingia wa Azam wanaonyesha nia nzuri kwa mabondia na kwenye kuwainua wana michezo. Kwa maana hiyo sasa hivi mabondia wanacheza, wanaona wanachokipigania ni kitu gani, ni nini wanapata kuliko na zamani. Zamani ilikuwa unacheza ngumi lakini hakuna kitu ambacho unapata. Unacheza ngumi kama ngumi iko kwenye damu. Lakini sasa hivi ngumi imekuwa, mabondia wako juu, mabondia wanafahamika. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi mchezo uko juu zaidi kuliko mwanzo.
Vizuri sana. Bana, una kipi cha kumwambia Ibrahim Class wewe kama wewe, yani Saidi Chino, ujumbe wako yani kumsisitiza kwamba bana Class, mi Chino naongea?
Wana mimi nachoweza kumwambia tu Ibrahim Class akanyaga msumari wa moto. Kwa hiyo atachagua mwenyewe. Akae chini au atembee huku anachechemea.
No. Achague mwenyewe.
Achague mwenyewe akae chini au atembee huku anachechemea, ila akakanyaga msumari wa moto.
Bana. Noma sana. Hebu tuambie vipi kwa upande wako wewe una kitu gani ambacho unapenda kuwashauri mabondia wenzako hapa nyumbani Tanzania katika kuhakikisha kabisa kwamba mnasukuma gurudumu la mchezo wa boxing fresh kabisa liweze kuleta maslahi mazuri katika mchezo wa ngumi?
Cha kuwashauri mabondia wenzangu kwamba tusikate tamaa, tuendelee kukaza, tuonyeshe nidhamu kwenye mchezo, tuonyeshe heshima kwa makocha zetu kwa sababu ndo wanaotusimamia. Ya pia vile vile tuombe sana dua watokee wadhamini kama hawa, ma promotion ziwe nyingi Tanzania kama hivi Mdene Promotion kaamua kuandaa fight kama hivi, kwa sababu sio wengine hatujacheza mechi ndani muda mrefu. Tunacheza sana fight nje, kwa kama hivi inatokea opportunity kama hii inabidi tujitoe kweli, tufanye kazi hiyo kionekane nini kimeenda kufanyika pale.
Mambo vipi?
Kama kawaida mambo Kazi kazi.
Na kwaje? Hebu jitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Mimi naitwa Rajabu Salumu Keilo Jamii Afro.
Yeah. Hebu tuambie kuelekea pambano la tarehe 27. Wewe upo upande wa timu Saidi Chino. Una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi?
Mimi mashabiki niko nawaambia tu sisi mechi tushashinda, tunakuwakilisha tu. Yaani watu wetu panda ulingoni basi mechi sisi tushashinda tayari.
Tushashinda.
Kwa mashabiki waje kwa wingi kama Azam TV wakimbilie mapema nyumbani waangalie mchezo. Akisema mechi tushashinda tunaenda tu kuwakilisha bwana Saidi Chino kapanda ulingoni, kashuka basi lakini mechi sisi tushamaliza tayari.
Kwa nini unasema hivyo mmeshashinda?
Bondia yangu uko fiti sana. Yaani mechi hata kesho sisi tunacheza. Yaani bondia yangu uko fiti na kajiandaa vizuri kwa sababu mechi ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 5. Iba kaenda kulialia kwa promota kwamba mechi isogezwe mbele hajafanya mazoezi. Ikasogezwa mbele tarehe 27 mwezi wa 5. Unaona kwa huko akimbia kimbia. Kwa hiyo sisi tuko fit, yani muda wote time wote tunapiga. Kwa maana nasemaje? Tushashinda hii mechi ila sisi tunaenda kuwakilisha tu pale. Kwenye ringi bado chini bwana kapanda bwana. Kampiga bala raundi ya 3 tumeshuka basi biashara imeisha. Mechi si imeisha, yani imeisha kwa sababu Iba ni novice. Iba sio bondia, Iba ni novice. Kwa sababu Chino anacheza ngumi, Iba kwa Kimara pale ya fundi maspika. Mimi namjua vizuri sana. Yaani Iba kuingia kwenye ngumi amshukuru Joe. Joe ndo kamleta kwenye ngumi, lakini Chino anacheza ngumi, Iba hachezi ngumi. Kwa ndio maana nasema mechi sasa tumeshinda mapema sana.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa Mbezi Connection Boxing Club, maeneo ya Mbezi hapa. Nimeonana na kocha Chino hapa na Saidi Chino mwenyewe. Nimepata story mbili tatu kuelekea pambano la tarehe 27 litakalofanyika Masaki Warehouse. Ebane, nikiripoti kutoka hapa Mbezi Connection Boxing Club, Dragon Kaizu, UKC TV. Ebana, asanteni sana kocha, au sio?
Shukrani sana, shukrani kwa kutembelea. Big up sana kwako.
Au sio Saidi?
Tunakukaribisha sana kwenye gym yetu, uje uangalie talent za ajabu.
Kazi, kazi.
Amazing. Ya, kazi kazi.
Hamna noma. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.